Uamuzi katika kesi ya Somalia dhidi ya Kenya leo saa 10. Hii ni baada ya Kenya kukataa mamlaka ya mahakama hiyo wiki jana, ikisisitiza kauli yake kuwa mzozo huo unafaa kutatuliwa kupitia njia ya mazungumzo. Mvutano huo unaotokana na tafsiri tofauti kuhusu mpaka wa nchi hizo mbili katika Bahari Hindi. Hata hivyo, si mara ya kwanza koti hiyo ya dunia imeshughulikia maswala yenye utata baina ya nchi mbili barani Afrika. Calvin Kodalo na mengi.
Baada ya Kenya kujiondoa katika kesi hiyo mnamo mwezi Machi, sasa uamuzi wa leo wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ unaongeza utata katika mzozo huo wa mpaka kati ya Somalia na Kenya. Isitoshe, wiki jana Kenya ilitoa ujumbe mwingine ukipuuzilia mbali mamlaka ya koti hiyo ya nchi za Umoja wa Mataifa.
For these reasons, and in addition to withdrawing its participation from the current case, Kenya, on the 24th September 2021, also joined many other members of the United Nations in withdrawing its recognition of the court's compulsory jurisdiction. As a sovereign nation, Kenya shall no longer be subject to an international court or tribunal without its expressed consent.
Uamuzi wa leo utakamilisha kesi hiyo ya miaka 7 iliyofikishwa na Somalia mbele ya ICJ mnamo mwaka 2014. Kulingana na Somalia, mpaka wake katika Bahari Hindi inafaa kuenda sambamba na mpaka wake wa nchi kavu, huku Kenya ikisema kuwa mpaka wa Somalia unafaa kugeuza mtindo kwa takriban nyuzi 45 na kusonga kwa mstari. Tafsiri hizi tofauti zimepelekea kuwepo kwa sehemu yenye umbo wa pembe tatu yenye utata. Kando na kuwa sehemu inayotegemewa kwa uvuvi, inasemekana kuwa eneo hilo lenye utata lina utajiri wa mafuta na gesi. Kesi ya Somalia dhidi ya Kenya si ya kwanza ICJ imetatua barani Afrika. Mnamo mwaka 2002 mahakama ya ICJ ilisikiliza kesi kati ya nchi za Cameroon na Nigeria kuhusu sehemu ya Bakassi Peninsula baada ya mzozo kuhusu eneo hilo kutishia vita vya kijeshi baina ya nchi hizo jirani. Uamuzi wa mahakama hiyo ulihamisha umiliki wa eneo hilo lenye mafuta kutoka Nigeria kuelekea nchi ya Cameroon, huku koti hiyo pia ikitoa agizo kwa Nigeria kuondoa wanajeshi wake kutoka eneo hilo. Nigeria hatimaye ilikubali masharti ya uamuzi wa ICJ mnamo mwaka wa 2006. Mnamo mwaka 2005 mahakama hiyo ilitoa uamuzi uliokabidhi nchi ya Niger visiwa 15 nayo Benin visiwa 9. Mahakama hiyo pia ilifafanua mpaka kati ya nchi hizo mbili katika mito miwili iliyo katikati mwa nchi hizo. Utata wa mpaka wa nchi hizo ulisababisha vita katika sehemu hiyo tangu mwaka 1960 wakati hizo zilipata uhuru kutoka kwa nchi ya Ufaransa. Nchi hizo mbili zilidai umiliki wa visiwa vyote 25, lakini hatimaye hata hivyo zilikubali uamuzi wa mahakama hiyo. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.